What? Easter hii mwezi mimi naenda Dubai. Naenda Dubai na Adequate Safaris. Wale mmesema, oh, mimi natembea na passport. Mungu ameshasikia. Tena Mungu tena ameniona leo akasema haka katoto kamezunguka sana na hii passport. Wacha Easter nimwekee stamp, naenda Dubai na Adequate Safari. Imagine.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi mafans wa demo wa Facebook na Oga Obinna wamepigwa na butwa, na hii ni baada ya demo wa Facebook kuonekana akiwa peke yake bila Obinna pale kwenye airport, na aliweza kudokeza kwamba Easter atakuwa akisafiri na kwenda Dubai with courtesy of Adequate Safaris ambao walimpa kazi ya kuwa brand influencer mwaka uliopita. Na jinsi ambavyo mnajua demo wa Facebook ni mchapakazi na ukimpea kazi anaichapa kweli kweli. Na few weeks ago demo wa Facebook kwenye ukurasa zake za social media alinamena kuweza kudokeza this great news kwamba atakuwa akisafiri kwa ndege na kwenda Dubai for the second time with courtesy of Adequate Safaris. Na mara ya kwanza demo wa Facebook kusafiri na kwenda Dubai aliweza kusafiri with courtesy of Modern Pacific Furniture, ambapo alienda akiwa pamoja na Mbote Njogu na bosi wake Morage pale, na ilikuwa trip ya kwake ya kubamba kweli kweli. Kwa hivyo si mara ya kwanza demo wa Facebook kwenda Dubai, lakini alienda peke yake. Hata hapo awali mwaka uliopita Oga Obinna na demo wa Facebook ilikuwa imebainika kwamba wangesafiri pamoja, lakini few weeks ago demo wa Facebook aliweza kupeana hint na kusema kwamba atakuwa pale na Dubai na mchumba wake, kwa sababu Adequate Safaris waliweza kumwambia lazima aende na bebi wa kwake, na alienda mbele na kuweza kuwaomba Wakenya waweze kumtaga Oga Obinna aweze kujua kwamba siku ya Easter watasafiri naye kwenda Dubai. Lakini kama mjuavyo, Oga Obinna ni msee ambaye anakuanga busy always, ni msee ambaye ni mchapakazi, ni msee ambaye pia he's a single father, so he has to take care of his kids, so itakuwa vigumu kwake yeye kuweza kwenda Dubai na demo wa Facebook kwa sababu ya majukumu ambayo yako mbele yake. So it's not a surprise kwamba demo wa Facebook atasafiri kwenda Dubai peke yake kujibamba kweli kweli. Na hapa demo wa Facebook kwenye uwanja wa ndege aliweza kufika pale na kuweza kuadvertise kampuni na kusema kwamba safari ya kwenda Dubai with this esteemed company ina cost only 97K in just 5 days. Na pia akaweza kudokeza kwamba sometimes ni vyema kabisa unafika airport na kushtua maadui na umaskini kidogo, na huwezi jua kwamba unaweza fanikiwa pale. Pia alikuwa na passport ya kwake na visa ya kwake na kusema kwamba eti hata mzungu anaweza shtuka na aweze kumwambia twende Dubai. Na pia aliweza kusema kwamba ni vyema kabisa sometimes ku have faith, it's like an action. Hapa wanasema action with faith inakuwa ni something good pale, na ni vyema kabisa, na post ya kwake ilipokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walisema hivi. Masi Kayesha alisema hata mimi hii Easter naingia tu airport nijipige masefi na nirudi kwa nyumba, yellow fever, yellow fever muhimu baby. Liz Mbise, hivi kala ya passport ya TZ na Kenya zote ni blue ama macho yangu? Majibu wa jameni, maana sijui. Minao Bigala akasema wei gala aki 97K natafuta mtu nimpe simu nikopeshe 100 nitampia kesho, niko na 2 days bila fuda. Na huyo anasema kwamba ningeweza kupenda kweli kwenda Dubai, lakini siku yangu itajipa tu. Lea Bet anasema like serious baby, ung'are hivyo mpaka airport alafu unarudi tena kwa nyumba. Guys, that's all for today.